Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ukiuliza cha nini, wenzako wanajiuliza ni lini watakipata kitu hicho ambacho wewe huenda ukawa umekichoka, kwa sababu wakati mwingine unakuta vitu vinashuka thamani. Hata katika maisha ya kawaida, mahusiano ya watu yamekuwa yakipungua thamani siku hadi siku kutokana na muda ambao wameishi. Sasa hili ni pigo kubwa zaidi kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy Konde Mjeshi, kwa sababu yule mwanamke wake ambaye aliweza kuachana naye, ila licha kwamba alikuwa amefunga naye ndoa, anayetambulika kwa jina la Sara, sasa amekwenda upande wa pili. Hii ni exclusive kabisa, na naweza nikasema moja ya vitu ambavyo ulikuwa huvijui labda ni kwamba Sara wa Harmonize sasa ameangukia mikononi kwa Lover Boy ambaye ni Chui Rayvanny. Sasa jambo hili naweza nikasema siku zote kuwa makini sana, kwa sababu adui yako akijua silaha pekee ambayo unaitumia na silaha ambayo inakupa jeuri, basi kuna uwezekano mkubwa wa yeye kuweza kukuteketeza mara moja iwezekanavyo. Upande huo mimi naweza nikasema kwa upande wa WCB na upande mzima ambao unaongozwa na Brigadier Diamond Platnumz Simba, umekuwa makini sana katika kuweza kuchagua weapons ambazo zimekuwa zikienda katika mashambulizi au kwenda katika vita. Hapa unaweza ukanitambua vizuri au unaweza ukanielewa vizuri kwa kile ambacho ninakizungumzia, kwa sababu ishu nzima ya Sara kwenda kwa Rayvanny sio siri tena. Hili jambo limekwisha mwagika na tayari wambea wamekwisha liweka hadharani. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati muafaka kabisa pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Bwana, stori kubwa kwa sasa ni masuala mazima ya Next Level Music. Wengi kiukweli wamekuja kujiuliza kwa sababu ile ni bonge moja la HQ ambayo hawakuweza kuwa wakitarajia kuweza kuiona kwa kijana kama Vanny Boy, kwa sababu Vivan ni moja ya vijana ambao wameanza from the scratch kabisa ya hivi karibuni, na kila mmoja alitambua nyenendo zote za Vanny Boy, na wengi wamekuwa wakimzungumzia mema kwa sababu Vivan imekuwa ni moja ya vijana ambao wamekuwa wakipambana sana. Lakini haya yote ni matunda ya kijana ambaye aliweza kuona mchango mkubwa zaidi katika jamii na akaamua kurudisha fadhila kwa kuweza kuwashika vijana wengine ili waweze kufika wote mbali na kufika katika malengo yao. Hapa namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Sasa jambo kubwa ni kwamba Vanny Boy ameweza kufungua hiyo HQ yake juzi, na naweza nikasema ni moja ya vitu ambavyo havikuwahi kutokea hapa nchini Tanzania, na hakuna HQ yoyote ile ambayo inaifikia ile ya Next Level Music ambayo imefunguliwa na Vanny Boy Rayvanny. Sasa kulikuwa na story nyingi ambazo zilikuwa zikizungumziwa ni wapi jeuli ya pesa ambako inatoka ya kwa Harmonize kwa kipindi cha nyuma, na wengi walikuja kujua na kutoa siri kwamba Sara ambaye alikuwa ni mwanamke wake ambaye aliweza naye kufunga mpaka ndoa, raia huyo wa Itari, ilikuja kuonekana kabisa kwamba hiyo ndio ilikuwa benki kuu ya Harmonize. Sasa mwisho wa siku, baada ya watu kujua hilo, wanakwambia siku zote kuwa makini sana, kinachokupa furaha wakati wote jitahidi kukiweka kuwa siri. Sasa wengi walimzonga zonga Harmonize na mwisho wa siku na yeye akaingia katika mkenge na kuweza kumwacha mwanamke wake huyo. Sasa kwa sasa amebaki ana haha. Baba Levo anakwambia Harmonize amepata muhaho. Harmonize ana haha baada ya kuweza kuona mambo ambayo yanafanyika pale Next Level Music. Kiukweli naweza nikasema limekuwa ni pigo kubwa kwa Harmonize kwa sababu tayari Juma Lokole Mbea ambaye anategemewa na huyu ni chawa ambaye amekuwa akitarajiwa kuweza kuvujisha siri zote zinazoendelea ndani ya familia ya WCB, na anakwambiaje? Kiukweli mzungu ana balaa sana. Hebu tazama aliyoyafanya kwa Rayvanny. Hakuna mtu ambaye anaweza akafikiri kwamba Kijana kama huyu anaweza akafanya vitu vikubwa kama hivi na mwisho wa siku mambo kama haya yakawa yanaendelea vyema kabisa. Kiukweli ni hatua kubwa, lakini pia vile vile mapenzi kama haya ndiyo ambayo yanatakiwa, sio mapenzi ya kuweza kupigana vibuti na kuweza kuzungumziana mambo mabaya. Haya ni mapenzi ya maendeleo, watu wanaangalia nini ambacho unatakiwa ufanye ili kuweza kuingiza pesa nyingi zaidi. Kiukweli amempa pongezi nyingi zaidi Harmonize, amempa pongezi nyingi zaidi Rayvanny Soli, na hivyo basi kuweza kuona ni kwa namna gani sasa pengo la Harmonize linazidi kuwa kubwa zaidi. Hebu just imagine kile ambacho ulikuwa ukikijivunia kimeondoka, na mbaya zaidi kimeendelea kuleta mafanikio upande wa pili. Si kwamba hii ni taarifa ambayo itakuwa nzuri kwa upande wa Harmonize au mbaya kwa upande wa kina Rayvanny na mashabiki wake. Kwa hivyo unaweza kuona kwa upande wa Harmonize inaweza kuwa ni taarifa mbaya, lakini kwa upande wa Vanny Boy Rayvanny mtu mbaya inaweza ikawa ni taarifa nzuri zaidi na mashabiki wake wakafurahi. Sasa jiulize kile ambacho alikuwa akikipigania siku zote Harmonize baada ya sakata lile la mtoto wa Kajala na Rayvanny. Hapa ndipo ambapo utakuja kugundua kwamba labda huenda Harmonize alikuwa akijua ukweli kwamba Vanny anatembea na aliyekuwa mke wake Sara. Sasa hana jambo la kumfanya kwa sababu Sara yeye alimuacha, kwa hivyo ameweza kupata mtu mwingine, lakini hakuwa akitarajia kuweza kuona Sara anaangukia mikononi mwa mahasimu wake wakubwa zaidi. Kiukweli naweza nikasema game imechangamka, kila kukicha tunaweza kupata mambo mengine na mapya. Kwa hivyo jambo hilo linaweza likawa ni jambo zuri na jambo baya kwa watu wengine. Kiupande mwingine maendeleo lazima yafanyike. Mimi pia naweza nikasema nampa pongezi na hongera nyingi zaidi Rayvanny kwa kuweza kufikia hatua kubwa zaidi, hata kuweza kufungua record label yake mwenyewe, Next Level Music. Ni bonge moja la record label la hata pia tumeweza kuona HQ zao ni bonge moja la HQ ambazo zimetengenezwa kwa plani kubwa, lakini pia vile vile mazingira mazuri, na pia vile vile kwa ukanda wa Afrika Mashariki hii inakuwa ni namba moja. Sasa hembu jiulize, kijana amekaa chini, ameplani vizuri, ameorganize na organization yake na kuona kabisa kwamba wapi kutokana na HQs ambazo tayari amekwisha ziona record label ambazo zimefunguliwa, na kuweza kuona wapi pana mapungufu, na yeye akaweza kuyafix yale mapungufu yote na kuweza kutengeneza kitu ambacho ni kizuri na kitu ambacho kina ubora zaidi. Kiukweli naweza nikasema Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kumpa pongezi na kufurahishwa na ujio wa record label ya Rayvanny. Sasa Simba aliweza kuzungumza mambo mengi na kumuasa kwamba usiwe kama upande wa pili ambako amekuwa akichukua watu mbalimbali hata ambao hawana vitu ambavyo hawavijui vitu ambavyo wanavitaka. Lakini pia vile vile alizungumzia kuwa makini, sio unachukua vijana wa watu kwamba wamesainiwa katika record label nyingine, lakini vijana wana vipaji vizuri, wanaimba vizuri, lakini mwisho wa siku wewe unawachukua na kwenda kuwadumaza. Hayo yote aliweza kuyazungumzia Simba akimwasa kijana wake na kumpa baraka zote, na amempa baraka na nusu na kumwambia aende Mwenyezi Mungu akamfungulie milango ya baraka, akaweza kupata mafanikio kama vile ambavyo alikuwa ametarget. Hiyo ndiyo kitu ambayo tumekuwa tukihitaji siku zote kwa mzazi ambaye amekulea, si kuondoka kwa kukurupuka. Kwa hivyo jambo hilo sasa ni jambo kubwa, lakini unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.